Haleluya. Karibu, tunakupenda. Tunampenda kila mmoja mmoja wetu. Kwa wewe mgeni ambaye hii ni siku yako ya kwanza kuunganika nasi, tunakupenda, karibu sana. Lakini pia unaweza ukabonyeza subscribe ili kuendelea kufuatilia na kuendelea kujifunza zaidi mafundisho ambayo yanaendelea kutumwa katika chaneli hii. Lakini pia na wewe ambaye bado upo pamoja na sisi unaendelea kufuatilia mafundisho hayo, basi na Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kukutetea. Lakini pia usiwe mchoyo kwa marafiki zako, kwa watu mbalimbali, unaweza ukawaalika ili nao waweze kujifunza. Usiwe mchoyo, waalike watu mbalimbali ili nao waweze kunufaika. Ukiwa na swali, karibu sana, tunakukaribisha, tunakupenda. Uliza, utajibiwa. Ujisikie upo mahali sahihi, ujisikie upo sehemu sahihi. Kuwa na amani, tunakupenda, tunampenda kila mmoja mmoja wetu. Karibu. Karibu tena tujifunze kwa habari ya kumpenda kila mtu, kumjali kila mtu. Swali langu ni kwamba, je, ulishawahi kujiuliza kwamba watu ambao wametoka katika mazingira duni sana, mwisho wa siku wanakuja kuwa watu wakubwa sana katika maisha yao, wanakuja kuwa na mafanikio makubwa sana? Lakini pia bila kusahau watu ambao wanadharauliwa, wananyanyaswa, wanatengwa, wanachukiwa katika maisha yao, labda kwa namna ambavyo Mungu amewaumba, watu wengine wakasema kwamba kwa namna jinsi yule fulani alivyo, basi Mungu amemkosea, hajamuumba vizuri, au kwa namna ambavyo maisha yake alivyoishi, maisha ya duni, maisha ya kiumaskini ambayo yakamfanya hata yeye akawa ni mtu ambaye hajipendi. Ushawahi kujiuliza ni watu ambao wanafika kwa namna gani, wanakuwa watu wa namna gani? Ni watu ambao wanakuwa wakubwa sana, mwisho wa siku wanakuja kuwa na mafanikio makubwa sana ambao hata watu wengine wanakuwa wanajiuliza. Mfano mzuri unaweza ukaenda kusoma kwa habari ya Yusufu, jinsi ambavyo alikuwa ananyanyaswa, jinsi ambavyo alikuwa anatengwa na kuchukiwa na ndugu zake ambao alikuwa anaishi nao, familia kabisa, lakini mwisho wa siku alikuja kuwa mkombozi, mwisho wa siku alikuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo watu ambao wanadharauliwa, wanachukiwa, wanatengwa, wananyanyaswa, usipange kuwadharau, waheshimu, wapende. Ipo siku Mungu atawainua. Kumbuka kwamba umejua leo yake, lakini kesho yake huyo mtu huijui. Milima haikutani, binadamu wanakutana. Kwa hiyo usipange wala usiwaze kumdharau mtu, kumchukia mtu, kumtenga mtu, kumbagua mtu kisa jinsi ambavyo ameumbwa au jinsi ambavyo unaona maisha yake kwa sasa, yani ni mtu wa chini kabisa, maisha yake ni maisha duni. Usipange kumdharau mtu hata siku moja, kwa sababu huijui kesho yako, huijui dakika ambayo inakuja. Watu ambao unawadharau, unawatenga, unawachukia, ipo siku utakutana nao baadaye, ambapo muda na saa ambao hata hukuwahi kutegemea, hukuwahi kupanga, na huyo ndiyo anakuja kuwa msaada katika maisha yako. Kwa hiyo usipange wala usiwaze kumdharau mtu yeyote yule ambaye humjui. Mpende kila mtu, mjali kila mtu, pende kila mmoja ambaye anakuja katika maisha yako. Wengine wanakuwa ni baraka